Tunakutana na mwalimu Marcus kajiachia hapa na mpenzi wake Leila, ila hapa ni shuleni. Hafu mbona kama wamejiachia sana? Basi bwana, mara Leila ghafla anaona damu zinatoka kwa mwalimu wake. Anamuuliza Marcus, mbona damu zinakutoka puani? Basi mwalimu naye anashangaa. Mara ghafla mwalimu anageuka anakuwa kama zombi. Anamgeukia, anamgeuzia kibao tena Leila mpenzi wake, anamkwida, anamwambia ulifikiri utanikimbia? Kwa nini umenifanyia hivi? Mara ghafla Leila anaonekana anashtuka darasani. Oh, kumbe ni ndoto. Haya bwana, hii ni episodi ya pili ya series yetu ya ALLofUS. Kama hujatizama episodi ya kwanza, unaweza ukaklik hapo kwenye kipopo hapo ambacho kinaonekana hapo juu ukaitizama episodi yetu ya kwanza, unyama ulioweza kutokea humo. Haya, tunaanzia hapa kwa watoto wa kishua wanaletwa na gari shuleni, Ivy pamoja na Isaac. Ila Ivy kama hayuko sawa hivi. Isaac anamuuliza, mbona unaonekana uko hivi? Mbona huna raha? Nini kinakusumbua? Ila Ivy anakaza tu, anasema mimi niko poa, mbona? Mama yake anaona isiwe kesi, naye anashuka, anamuita Ivy, mbona kuona uko sawa mwanangu? Nini hasa kinakusumbua? Umegombana na kakako? Ivy anasema hapana, niko sawa tu mama. Mbona mimi kila kitu kiko sawa tu? Au masomo yanakusumbua? Hapana. Basi bana, mama yake inabidi amvulishe hii miwani. Anamwambia upasi kwenda na miwani shuleni. Hii achana nayo, mimi nitabaki nayo. Tunarudi kwenye hii party. Hapa ndo tulipoishia kwenye episodi yetu ya kwanza. Tutakutana na Shalewa. Shalewa kama kavurugwa hivi. Ila kwenye episodi ya kwanza tulimwacha huyu alikuwa amezima. Sio kesi. Shalewa anawachukua marafiki zake. Ili wanaingia tu hivi kwenye chumba wanamkuta mwalimu Marcus akiwa amezima. Shalewa, umemfanyaje huyu mwalimu? Shalewa anasema mimi sijui. Sasa mwalimu amekuaje? Anapumua. Shalewa anasema hapumui. Alafu mbona kama anatoa damu huyu mwalimu? Nani kamwalika hapa? Leila anajiwahi anasema ni mimi nimemwalika. Leila anasema acha tupige simu emergency ili watusaidie. Hapana, hatupaswi kupiga simu emergency. Huu utakuwa ni msara. Tunafanyaje sasa? Leila anawatuma basi, nendeni mkawaite akina Ahmad ili waje tujue tunafanyaje. Basi bana, Shalewa anaondoka na mwenzake. Ile Leila anapiga jicho hivi anakutana na Chinasa. Anamuuliza, na wewe unafanya nini hapa? Anaona sio kesi, anaichukua simu ya mwalimu afu anaificha. Tunarudi darasani, Ivy anagawa tu madaftari. Wanafunzi wamepoa ile kinoma. Hakuna mwenye furaha hapa. Unajua msara uliotokea siku ya party. Aya bana, anaingia Isaac. Isaac kama anashtuka hivi. Mbona darasa limepoa sana? Anaona sio kesi, anaguna tu. Tunamjua huyu ni chawa bwana wa mwalimu. Anakaa kwenye dawati lake. Punde mwalimu anaingia kufundisha, ila leo kuna mwalimu mpya hapa anaingia. Anasema mimi leo ndo nitakuwa mwalimu wenu hapa. Isaac anamuuliza mwalimu Marcus yuko wapi? Mwalimu anamjibu anamwambia hayupo, ila mimi leo ndo nitashikilia kipindi chake. Isaac anasema naomba tu mwalimu wangu awe salama. Haya, tunarudi nyumbani kwa kina Diane na Efe. Diane hayuko sawa kabisa. Anasema kile kifo cha mwalimu Marcus mimi kinanichanganya. Yaani akili yangu haiko sawa kabisa. Kaka yake anampoza tu hapa. Mara ghafla mama wao anawaita, wanashuka chini. Wanamkuta mama wao anaangalia taarifa ya habari. Katikati ya taarifa ya habari anaona taarifa ya kifo cha mwalimu Marcus. Anamwambia huyu si mwalimu wenu anafundisha kwenye shule yenu? Ndiyo, amekufa. Diana anazidi kuchanganyikiwa, taarifa zinazidi kusambaa. Diana anapanda juu, yuko haelewi. Kila mwanafunzi anazidi kupokea meseji tu ya kifo cha mwalimu Marcus, na hawa ni wale wanafunzi ambao walikuwepo kwenye ile party. Haya, tunarudi kwa kina Chinasa. Chinasa anamkuta mama yake hapa. Anamwambia mama asante sana. Mama yake alimnunulia zawadi ya kiatu. Wakati mama yake anaendelea kuperuzi, mara anakutana na taarifa ya kifo cha mwalimu Marcus kwenye Facebook. Anamuuliza, una taarifa hii? Mwalimu wenu amekufa. Chinasa anashindwa kuelewa. Chinasa anakuwa na wasiwasi mkubwa. Mamake anamuuliza vipi? Chinasa haelewi, anakuwa na hofu sana. Aya, Shalewa anamleta Ahmad kwenye kile chumba. Ile Ahmad anaingia hivi anamkuta mwalimu Marcus yuko chini. Anamuuliza Leila, nini kimetokea hapa? Leila naye haelewi. Anamwambia niambieni kama huyu bado anapumua. Wanamwambia hapana. Ahmad anaangua kilio. Anasema wazazi wangu wataniua. Nini hiki kimetokea hapa nyumbani? Haya, tunarudi shuleni sasa. Mkuu wa shule tayari taarifa zishamfikia. Anawaita wanafunzi. Anawaambia tukae dakika moja kwa ajili ya kuomboleza kifo cha mwalimu Marcus. Wanafunzi wanakaa kimya. Baadaye anawaambia poleni sana, lakini msiwaze, msikate tamaa, endeleeni kufocus na masomo, hili nalo litapita. Baadaye anamuita mkuu wa shule anamwambia, nataka hili jambo liishe mara moja. Najua polisi watakuja kufanya interrogation hapa, kwa hiyo naomba uwe makini sana. Fix hili jambo liishe mara moja. Haya basi, baadaye mkuu wa shule naye anamuita chawa wake, anamuita Isaac na anataka amwambie nini ambacho anafahamu kuhusiana na story nzima ya kifo cha mwalimu Marcus. Isaac naye anamwambia hapana, siwezi kukuambia chochote mwalimu, kwa sababu bado sijakamilisha upelelezi wangu. Kwa hiyo nipo kwenye upelelezi, nikikamilisha tu nitakuletea hizo taarifa.
Haya, chao Promax chao. Mwalimu Isaac anaianza kazi sasa. Anamtafuta Victory, anamuita, anamuuliza, "Naomba uniambie nini kilitokea kwenye party?" Victory naye anamwambia hamna kilichotokea. Isaac anamwambia najua hamna kilichotokea, ila hata uko kisi na mwanaume yeyote? Victory anamwambia hapana, kulikuwa kuna michezo tu mbalimbali ambayo ilikuwa inaleta vibe na ku have fun. Hakuna kitu chochote cha ajabu. Anamwambia kwani nini mnaficha? Mbona hata dada yangu aniambie nini kilitokea kwenye party? Victory anamwambia hakuna chochote cha ajabu, ni wewe tu ulimisi kuwepo, ungekuwepo ungeenjoy sana. Haya bwana, Isaac anaona isiwe kesi, anaamua aachane na Victory kwa sababu hataki kumwambia ukweli. Haya, tunarudi darasani sasa. Mwalimu mkuu anamleta mpelelezi. Huyu mpelelezi anaitwa Miss Rita. Miss Rita amekuja kupeleleza kifo cha mwalimu Marcus. Ile Miss Rita anauliza tu maswali hivi, Isaac anamkatisha. Anamuuliza, kwa nini umekuja kupeleleza hapa shuleni wakati mwalimu Marcus hajafia hapa? Miss Rita anamwambia, tumekuja tu kukusanya data, sisi ni marafiki zenu, hatuna nia mbaya na nyinyi. Anawauliza, kuna mwanafunzi yoyote ambaye amewasiliana na mwalimu Marcus kabla ya kifo chake? Wanafunzi wote kimya. Haya, upelelezi unaendelea. Kila mwanafunzi hapa anaulizwa maswali, kila mmoja anaulizwa swali lake. Kila mwanafunzi anaulizwa kulingana na kile ambacho kimetokea. Huyu hapa anaitwa Diane. Huyu Diane bana, simu yake ndio ile iliita darasani na mwalimu Marcus akawa amemsaidia. So hapa mpelelezi Rita anamuuliza nini kilitokea na kwa nini mwalimu Marcus alikusamehe. Anamwambia tu hapana, mimi nilimuelekeza kwamba hii simu nilijua nimeiweka kwenye roka, kwa hiyo baada ya kuita darasani ndo nikashtuka sijaiweka. Hamna kingine ambacho kilitokea baada ya hapo. Diana anasema hapana, hamna kingine. Basi mwingine tena anaulizwa. Kila mwanafunzi akaulizwa maswali kulingana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ilipofika zamu ya Leila, hasa hapo ndo palikuwa patamu. Maana Leila inaonekana alikuwa na ugomvi na mwalimu Marcus. Ila Leila anasema ilikuwa ni kawaida tu kwa sababu ya somo lake ambalo huwa anamfundisha. Kwa hiyo alikuwa amekosea, ndo maana alikuwa anagombana naye. Lakini hamna kingine chochote. Haya, baada ya upelelezi wanafunzi wanarudi darasani. Miss Rita naye anaingia. Anawashukuru sana wanafunzi kwa kuonyesha ushirikiano mzuri. Ila kuna kitu kimoja anawaambia. Wakati wa ukaguzi wa mwili wa mwalimu Marcus, simu yake haikuonekana. Kwa hiyo kama kuna mwanafunzi yoyote ambaye atakuwa aliona basi atupe ushirikiano huo. Wanafunzi wanaulizwa, kuna yoyote ambaye anajua simu ya mwalimu Marcus ilipo? Wanafunzi wote wanasema hapana. Basi bana, anawashukuru na kuondoka. Baadaye baadaye tunamuona Leila akiingia maktaba na kuna kitu anakificha hapa. Sasa sijui ni ile simu ambayo aliichukua ile siku ambayo mwalimu Marcus anakufa, wote hatujui. Then anaondoka. Muda kidogo tunamuona Leila anarudi tena mule maktaba, anaitafuta ile simu lakini haioni. Kuna demu hapa alikuwepo, sijui nani alimuona. Anamfuata, anamsukuma, ugomvi unaanza, anataka kumpiga. Anamwambia iko wapi? Iko wapi nini? Kwa nini kimetokea? Anataka kumpiga hapa, wanakuidana. Lakini anatokea Ahmad na kuwaachanisha. Anamwambia Leila, acha kugombana, unagombania nini hapa? Hamna anayeelewa nini kinachoendelea. Baadaye baadaye Leila anaonekana ametulia hapa, anakula upepo. Ahmad anatokea, anampa kinywaji. Anamwambia pole sana, usikasirike sana. Hayo ni mambo ya kawaida tu. Leila anamuuliza, Ahmad, naweza nikakuamini? Ahmad anamwambia, unaweza kuniamini, kwa nini usiniamini? Leila anamwambia, unajua ile simu ya mwalimu Marcus mimi ndio niko nayo. Ahmad anasema, wewe mbona hukutuambia? Na kwa nini umefanya hivyo na polisi wanaitafuta? Leila anamwambia hapana, nilikuwa na hofu sana. Lakini hapa kuna tatizo limetokea. Tatizo gani? Leila anamwambia ile simu imepotea, kuna mtu kaichukua. Ahmad anashangaa, anashindwa cha kumsaidia ni nini. Haya, tunarudi tena maktaba, tunakutana na Isaac, yuko na rafiki yake Victory. Hapa wanapanga mikakati. Unajua Isaac anataka kuwa head boy. Hasa anapanga mikakati ya kuifanya kampeni yake vizuri. Wakati huo anapanga mikakati, kuna story mbili tatu zinaendelea. Victory anamwambia hebu ngoja nikapumzike kidogo. Victory anaondoka. Ile anaondoka tu hivi, kuna message inaingia hapa. Isaac anamuita Victory, simu yako inaita. Ila Victory anakuwa ashaondoka. Ile Isaac anaishika hivi simu, kuna message imepop up hapa. Ile kusoma anakutana na message inasema, futa picha zote za mwalimu Marcus ulizonazo kwenye simu. Isaac anashangaa, ha, kumbe Victory ananidanganya, kumbe anajua kila kitu. Ile Victory anarudi hivi, anamkuta Isaac ashika simu yake. Anamwambia kwa nini umeshika simu yake? Isaac naye anamuuliza, kwa hiyo kwa nini siku zote hizi unanidanganya? Kumbe unajua kila kitu. Victory mdomo wazi. Na hapa ndo unakuwa mwisho wa episode yetu ya pili wa series yetu pendwa ya ALLofUS. Ungana nami kwenye episode nyingine baada ya siku 2.